Mapema. Nimesema nitakuja mapema kwa sababu ule jamaa wa kitendawili amewazoea, anakuja hapa kila siku. Ye tendawili, ria, tibi, mnampigia kura inazama, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize safari hii, watu wa Yatta na watu wa Matuu, mimi naomba kwa unyenyekevu tuungane, tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja na nyinyi. Watu wa Yatta, mnanisikia? Mnanisikia? Na nyinyi msishangae mbona ile mtu ya kitendawili aendanga alafu anapotea. Na unajua hata kutoa sadaka ni ngumu. Sasa mtu hawezi kutoa sadaka. Sijui kama si hata nyinyi mnajua. Si hata nyinyi mnajua. Ukisikia mtu analalamika ati mbona huyu anaenda kanisa, mbona huyu anatoa pesa kanisani, si huyo mtu ni mtu ya kuabudu mambo ya uganga. Na uganga Kenya hii utafika mbali kweli? Mimi nawaambia watu wa Matuu, mimi nimekuja hapa, vile huyo mtu amewasumbua ndiye alikuja kusumbua sisi kwa serikali yetu. Sisi tulifanya makosa tukamwalika, akatuambia anakuja ati mambo ya umoja. Kufika huko akatuletea kisirani, serikali yetu ikapotea, ile chama yetu ya Jubilee ikasambaratika, mpango yetu ya Big Four ikakwama. Akatuletea mambo ingine ya kubadilisha katiba, akatuambia twende rege. Hiyo rege Mungu akakataa, ikazimika. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae, lakini si alisahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Rege ilisimama, haikusimama? Ndio mimi nimekuja hapa watu wa Matuu niwaulize kwa unyenyekevu safari hii, vile tulikuwa tumekubaliana pale mbeleni, mbali na kujenga reli, mbali na mabarabara, mbali na stima, mbali na TTI, tumejenga hata yenu ya Yatta hapa. Kuna kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kazi ya ajira ya hawa vijana, kazi ya kilimo, kazi ya universal health coverage na kazi ingine ambayo ingebadilisha Kenya hii. Mimi nasimama hapa mbele yenu na nataka mnisikize kwa makini. Nasema hivi, mwaka ujao, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunaweka pesa bilioni 100 kwa agro processing, value addition.